Pili. Tumebarikiwa kwa ibada ya kwanza na sasa tuko katika mahubiri ya ibada ya pili. Kwa hivyo kwa wote, hata wale wanaotazama kutoka nje, karibuni sana, ungane nasi katika ibada hii. Tunawapenda huko nje, tunawapenda nyote na tunafurahi wenye mnafungua na kutazama mahubiri. Bwana ni mwaminifu. Maandiko ya siku ya leo tutapata kutoka kwa kitabu cha Mathayo 24, mlango wa 24. Mathayo mlango wa 24. Mahubiri ya leo ni kuhusiana na roho ambayo imechipuka ya mwisho ya kuja, roho ya kupotosha imani ya watakatifu. Roho ya kupotosha imani ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu utaongozwa na kichwa hicho, roho iliyochipuka ya kupotosha imani ya watakatifu. Tasoma tu maandiko, wacha nisome tu mlango wa 24, nasoma mstari wa kwanza hadi 15. Ningeomba kuwe na utulivu kwa jina la Yesu, kuwe na utulivu kwa sababu neno la Mungu si neno si la kuchezea. Amen. Mtoto anaweza tolewa hivyo viatu, vipunguze kelele, tusichanganye sauti ya viatu na huku. Nitasoma kwa Kizungu. Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the building of the temple. And Jesus said to them, "Do you not see all these things? Assuredly, I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down." Now, as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, "Tell us, when will these things be, and what will be the signs of your coming and of the end of the age?" Verse 4. And Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you. For many will come in my name, saying, 'I am the Christ,' and I will deceive many." Verse 6. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled. For all these things must come to pass, but the end is not yet. Verse 7. For nations will rise against nations, and the kingdom against kingdoms, and there will be famine, pestilence, and earthquakes in various places. Verse 8. All these are the beginning of sorrows. Verse 9. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Verse 9. Verse 10. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Then many false prophets will rise up and deceive many. And because of lawlessness will abound, because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. But he who endures to the end shall be saved. Verse 14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as witness to all nations, and then the end will come. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisoma. Nenda ukajifunue kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi najua maandiko haya niliyoyasoma sio mageni kwenu, mmekwisha yasikia mara kwa mara, na mimi chenye ninachoamini ya kwamba kuna watu mpaka leo wanachukulia maandiko haya kama wimbo. Kila wakati ukiwaelezea habari na dalili za kurudi kwa Kristo, utawakuta mara nyingi kwa sababu ya imani yao duni na kwa sababu wanataka kuendelea kustarehe na mambo ya dunia hii, utawakuta mara nyingi wanakajeli ama wanakejeli haya maandiko. Yaani wao hawataki kuyasikia, na kama watayasikia hawataki kuyaamini, kwa sababu wanasema hata tangia Yesu mwenyewe alipopaa mbinguni. Maanake kumbuka, wengi huwa wanajificha hapa ambapo wanafunzi walipomwendea Yesu kwa siri, yaani wanasema privately. So wakamwendea Yesu kwa siri, wakamuuliza, hebu tuelezee mambo haya yatakuwa wakati gani? Tazama, wakati huo Yesu amekwisha fufuka, amekwisha shinda mauti, na sasa wakati wake wa kupaa mbinguni umekaribia. Lakini sasa kuna mambo ambayo anataka kuwaelezea wanafunzi wake. Kama ni wakati huo angetaka kuielezea kanisa, kanisa ambayo imezaliwa. Kwa nini wanafunzi walimwendea privately kumuuliza? Ni kwa sababu Yesu mara nyingi akizungumza hata mbele ya umati hakuongea moja kwa moja, hakuongea neno ambalo litaelewa na kila mtu. Alikuwa akiongea kimafumbo. Kwa nini? Kuna kitu ambacho hakutaka kiwe cha kila mtu, ila alitaka kiwe katika wale wanaomfuata yeye, kwa sababu kuelewa kwa wengine kutakuwa ni ngumu na kutamfanya yeye aendelee kuingia na kupoteza wakati badala asonge kwa wengine ambao wanamhitaji. Ukiangalia vizuri utakuta Yesu hakukaa mahali pamoja peke yake. Mara nyingi alikuwa leo ako hapa, kesho namsikia akitajwa ako Samaria, kesho namsikia akitajwa ako mji mwingine. Kwa hivyo alihakikisha amezunguka miji kadhaa kabla ya kuwaambia wanafunzi waende chumba cha juu Yerusalemu, pale ambapo tunaingia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukiingia pale mlango wa kwanza, Roho wa Mungu pale ndio anaanza kujitayarisha, na Yesu anawaambia mtakapompokea Roho wa Mungu mtakuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeongea juu ya roho wa kupotosha, deceiving spirits, ambayo itaingia kwa wengi. Na hapa Matendo ya Mitume maandiko yanasema mtakapompokea Roho wa Mungu mtakuwa na ujasiri. Ni sawa na kusema utakapoujua ule ukweli, ukweli utakuweka uhuru. Mahali ambapo Biblia inasema John 8:32 ya kwamba utakapoujua ule ukweli, ule ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukweli bila Roho Mtakatifu hakuna uhuru. Upendo bila Roho Mtakatifu hakuna uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Hata uimbaji bila kuongozwa na Roho Mtakatifu hakuna uimbaji na hakuna ukweli. Mahubiri bila kuongozwa na Roho Mtakatifu hakuna ukweli. Maana ile nguvu unaotumia si nguvu ya Mungu, unatumia nguvu ya mwili, na ukikwazwa unawacha. Hata unaweza ongea maneno watu wakashangaa, huyu ameokoka ama hajaokoka, kwa sababu kila kitu ambacho Yesu alitaka kikafaulu katika misingi ambayo ameanzishia wanafunzi, alitaka kikafaulu baada ya wao kumpokea yule Roho wa Mungu. Na hivi sasa kuna roho wengi wamejitokeza, kuna maroho wengi wamejitokeza, hata wako makanisani, na kwa sababu mavuno yako kanisani na kule nje, wamemaliza kule Nje sasa wameanza kuja kutafuna mavuno ya kupeleka kuzimu kanisani, na ndio kasikia dunia imeingia kanisani na kanisa imeingia duniani. Kanisa haiwezi kuwa kanisa bila mwokovu, bila mwanadamu. Manake hili ni jengo tu, na hili ndio linaloitwa kanisa. Lakini kuna kitu zaidi Yesu aliwaambia wanafunzi wakati alipokuwa akiwauliza watu unena mimi ni nani? Na pale kanisa lililo la nguvu, kanisa lililo hai linaanza wakati Petro amefunuliwa Yesu ni nani. Petro wakati anasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu, naye Yesu anageuka akisema, Petro, sio damu na nyama imekufunulia haya, bali ni Roho wa Mungu. Na hapo kanisa linazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kanisa linazaliwa ndio linaosababisha Yesu amchukue Petero, Yohana na Yakobo hata wakati anapoenda kuomba. Kwa nini? Kuna misingi alitaka kuwawekea, na hiyo misingi ndio tunahitaji kuweka katika makanisa yetu. Msingi wa kwanza, kuomba. Ukiwa mwombaji, sauti yoyote itakayokujia ya kishetani utaitambua, kwa sababu maombi ndio ufunguo wa kila kitu, na maombi haya yatatiwa nguvu na yule Roho wa Mungu asiyedanganyika ambaye anaishi ndani yako. La sivyo tutaleta wachawi, watakuwa kanisani. Sio mbaya, wachawi karibuni kanisani. Watakuja kanisani na watatoka wakiwa wachawi hivyo waende. Maana ni haki yetu kuwaalika wachawi, even ma lesbians, mashoga wakuje kanisani, lakini asikuje kanisani na atoke na ushoga wake. Aache ushoga kanisani, maana hao ndio tunaowataka. Wewe uliokoka ushafika, unapigania wokovu wako, lakini hao wanaoangamia pale nje tunawataka waje kanisani. Na ndiyo siku ile nikasema ya kwamba mwanamke akaingia kwa ule mlango na amevalia, sijui inaitwaje, lakini amevalia vyenye mnajua, yaani ni kama mzungu akiingia kanisani, kila kichwa utaona kikigeuka. Sasa hivi kukaingia mzungu hapa, kila mtu atageuza kichwa. Ni kweli si kweli? Na mimi nasemanga hiyo ndio alama ile Kaini aliwekwa. Kaini akitokezea mahali popote, alikuwa kila mtu anajua huyu ni muuaji. Lakini sisemi mzungu ni muuaji, but kwa sababu ya ngozi yake. Akiingia hapa utaona kila mtu anageuza kichwa, na watoto ambao hawajaona mzungu wataanza kukaribia, washike ile ngozi, waangalie huyu, hii ni karatasi, hii ni picha imechorwa ama ni nyama ya mtu. Na wengine watatimua mbio ama waanze kulia, maana hii kitu hawajaiona. Wao wamezoea kuona nyeusi. Sasa akiingia na vazi la aina hiyo, na wengine wa aina hiyo wanapenda kuja kukaa viti vya mbele kama kuna nafasi. Ndio maana viti vya mbele kwa wale ambao wameongozwa na Roho vimetengewa viongozi. Na wewe kama kiongozi utaacha kiti chako ukae nyuma, na mgeni akuje wa aina hiyo aje akae mbele, utamlaumu nani? Utalaumu Mungu? Utajilaumu wewe. Na hapo ndipo pale watu tunasema damu ya mtu yule itahesabiwa juu yako, kwa sababu makosa yake, ana makosa yatahesabiwa juu yako, uliyeacha nafasi yako ukampa aje akae. So akija mbele atatafuta njia yoyote, atavuta, aivute, mwisho ifumuke. Anavuta kwa nini? Amejua sasa alivalia nguo fupi, lakini ako kanisani. Akiwa kule nje, dunia haikuwa inamkataa.
Alipoingia Roho wa Bwana ameanza kumhubiria, na baadaye anatubu, na Jumapili ijao hata kama hana pesa atakuja na leso. Jumapili hiyo ingine atahakikisha amebadilisha dress na amekuja. Kwa nini? Amekuta kanisa ambayo Roho wa Mungu ndiye anayetumia watu. Hatuna ruhusa ya kumkemea, hatuna ruhusa ya kuongea kitu kibaya juu yake, ila chenye tunahitaji kumwonyesha ni upendo. Ukitaka umpate mtu, ukitaka kuwini huyu mtoto, ni umuonyeshe upendo. Ukimwonyesha upendo, kile chochote unahitaji hautang'ang'ana kwake, na ukihitaji maisha yake yabadilike, sio kiboko, ni upendo. Hauwezi kuonyesha mtu yoyote upendo unaotoka ndani na mtu huyo akose kubadilika, maana Mungu ni upendo. Hivi vitu vingine vyote ni material, ni vitu vya hapa duniani, lakini kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho kiko hai, na hicho kitu ndicho huwa kinahitaji kuguswa, na hicho kitu ndicho kinaowasiliana na Mungu aliye juu. Maana Roho aliye juu wa Mungu ambaye tukimuita huwa hako nasi, maana yeye akai kule, aliambiwa akae na sisi, na yeye alikuweko tangia mwanzo kabla ya vitu vyote. Ndio kesha nikawaambia kwamba vitu vyote hivi mnavyoviona vilikuweko, lakini vilikuweko katika dunia ya kiroho. Kwani Yesu alisema na kuwe nchi kavu na ikawa. Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Ilikuwa imeumbika katika ulimwengu wa roho. Ndio ikawa transformed kutoka katika dunia ya rohoni ikaletwa kitu ambacho utakishika kwa mkono. Hivi unakanyanga hivi unasikia unakanyanga ardhi. Lakini katika ulimwengu wa rohoni, maana roho alikuweko tangia mwanzo. Yeye alikuwa anaishi juu ya maji. Kwa hivyo alikuwa anakalia kila kitu akigojea siku ya kuzaliwa. Na ndipo siku hiyo dunia ilipoanza kuumbwa, vitu vikaanza kuzaliwa kupitia kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia sana utakuta Yesu na Roho Mtakatifu wako na ukaribu sana, kwa sababu alipokuwa anapaa juu aliambia wanafunzi mtapata msaidizi, na akaongeza jina akasema huyo ndiye atakayekuwa mwalimu. Hivi leo kuna walimu wengi wanaongozwa na viroho, si Roho Mtakatifu. Walimu wengi. Na kwa sababu hiyo ndio unakuta wengi wako katika shida. Ndio Biblia inasema tukajaribu kila roho kwa kuomba na kufunga. Na kwa sababu ni kwa kuomba na kufunga, kuna mtu ambaye kufunga kwake ni shida. Huwa anateteanga anasema mimi niko na ulcer, siwezi funga. Hizo ulcers ni kifungo kinakufanya usifunge, na usiseme ni shairi. Hizo ulcers ni kifungo kinakufanya usifanye nini? Usifunge. Mwingine atakwambia kazi yangu ni ngumu, siwezi funga. Lakini siku ya tarumbeta ikilia, hakuna cha kusema kazi yako ni ngumu. Hivi kuna mtu leo hakuja kanisa kwa sababu ya visababu sababu, lakini akapigiwa simu akaambiwa fulani na fulani amepata ajali, atatoka mbio na aende akimbie. Alafu atainuka na neno la kusema damu ni nzito kuliko maji. Kwa hivyo kanisa ni maji. Kanisa ni maji. Huko kwa ajali ndio si maji, ni damu. Halafu baadaye utakuja kwa ile ile kanisa huku ikimbilia mwanzo, kuja useme jamani, nimepatikana na hii na hii, nahitaji msaada wenu. Deceiving spirit.
Unatanguliza yale yako kwanza, na ukumbuke mtawala wa dunia hii, maandiko yanasema atapotosha wengi. Na ukumbuke yeye hakuja na chochote. Shetani alikuja tu na wale malaika walioasi duniani. Yeye ndiye mpinga Kristo huyo, hakuna mwingine na uzao wake. Na yeye alifukuzwa, hata hakuja kwa amani, alifukuzwa juu. Alikuwa anaitwa nani? Lucifer. Alifukuzwa juu na akafukuzwa na malaika wale walioasi. Wale ambao walikataa kwenda na yeye walibaki na Mungu, lakini wale ambao waliasi walikuja chini naye, na ndio leo wanaoitwa majini. Wengine wanawaitanga angels of darkness, lakini kuzaliwa kwa majini yalizaliwa kutoka hapo, hao malaika waasi, na ndio wanaotumika sasa. Ndio wasomi wa Biblia ama Waswahili wanawaitanga mawakala wa shetani, devil's angels. Ndio hao sasa wanaofanya kazi, na kwa sababu wanajua ya kwamba ukiokoka utaingia katika uzima wa milele, atakuletea mateso ya kila aina, atakuimbia nyimbo za kila aina, utoke katika ukweli wa Mungu uingie pale yeye yuko. Siku za mwisho kuna evidence zingine zinakuanga katika maisha ya mwanadamu ambazo ni za kichawi. Kila wakati umekaa mahali wasikia uzito, hata hujui dunia inasonga namna gani, na hata ndoto pia uletewi. Kama uletewi ndoto, hata kuletewa ndoto, kwa sababu hujielewi. Wanadamu ndio wanakuelewa, lakini katika dunia ya kiroho wewe hujielewi. Maana ndoto inaongea juu ya maisha yako yaliyopita, ya leo na kesho. Sasa katika hizo zote tatu hauna yoyote, unaelekea wapi? Si ni hatari? Ya, kuna mmoja nilimuuliza, anapitia shida chungu mzima mpaka amekaribia sasa anataka kujitoa maisha. Nikamuuliza, wewe ni ndoto gani huo unakutana nazo? Akaniambia, mimi sijui ni lini niliwahi ota. Nikajua mbingu yake imefungwa, no network, hakuna mawasiliano yoyote kutoka kwa Mungu ama kwa Roho Mtakatifu. Ikiwa uoti, wacha nikwambie siri tu, kama uoti, ujue mbingu yako imefungwa, hakuna mawasiliano yoyote yako na Mungu, hakuna. Nataka nikuthibitishie. Fungua Job 33 verse 14 nikuthibitishie. Ni vizuri kusoma, maana wengine wanaweza anza uliza, kwani hiyo iko wapi inaosema hivyo? Hakuna mawasiliano. Kuota ni kuzuri sana, na usiwahi ambiwa na mtu ati kuna ndoto mbaya. Kila ndoto inayokuja iko na sababu. Kuna mtu amepata? Haya, aliyepata tusomee.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui.
Haya. Katika
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani.
Haya. Sio hapa kanisani. Kama unalala kanisani amuka, ni kitandani nyumbani. Amen. Usingizi wapi?
Kitandani.
Haukusema kanisani, si ndio?
Kitandani.
Haukusema pale nje uwanjani. Haya. Mungu anafanya nini? Anaongea na nani? Na punda, na mbuzi, na ndogi. Maana mbwa pia huwa anasikia siku hizi wanaongea. Na paka. Anaongea na nani? Na mwanadamu. Tena wakati amelala kitandani. Alitofautisha, manake alijua mbwa watatengenezewa vitanda, Na akajua hata paka watatengenezewa vitanda, watalala. Mungu akatofautisha akasema mwanadamu. Na wewe uotangi. Leo nitafanya maombi haya. Kama uko hapa na uotangi, uanze kuota ndio usaidike. Afadhali wote ukifukuzwa na panga, tujue kwamba kuna mchawi anakuandama. Tuombe kuhusiana na wewe mchawi anayekuwinda. Lakini wewe unafukuzwa na panga, lakini hujuangi. Biashara yako inanyongwa polepole, haujuangi. Kila siku unasema unapitia hali ngumu, lakini kumbe anayenyonga biashara yako ako hapo kando na wewe, lakini hujui, maana hujawahi funuliwa. Ndoto ni ufunuo unaopata katika ulimwengu wa roho, ufunuo unaokuja kupitia kwa ndoto. Kwa sababu unapoota, Biblia inasema mwili, yani viungo vyako huwa vimekufa, na kwa hivyo roho aishie ndani yako ndiye huwa hapo macho. Ndio tafsiri ikaitwa kuota ndoto, sio kuona ndoto. Wanasema kuota ndoto, mpaka Yusufu akaitwa na ndugu zake muota ndoto. So unapoota ni kuona vitu katika ulimwengu wa rohoni. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hata watu wengi wamekwama mahali pamoja hawasongi. Utakuta kuna vitu alionyeshwa kwa ndoto lakini hakufunuliwa, na ndio maana ako pale alipo. Lakini ukipata ufunuo na usimame na uombe kinyume na hizo vitu, unaona unaanza kusonga. Maana si lazima uombewe, si lazima uwekelewe mikono. Wewe mwenyewe huko na uweza, uko na funguo za kujiombea. Shida ni kuamini. Na shida ingine ya pili ni uoga. Uoga umemaliza wapendwa wengi sana. Uoga ni adui mkubwa wa wateule au wanadamu. Uoga ni roho mbaya sana, inakujanga kukutishia. Kama huyu kijana anaitwa nani? Daudi, aliyeangusha Goliath. Kama yeye angekuwa na ufunuo, angetishiwa na kimo cha Goliath, angeangalia urefu wake na akaingiwa na uoga. Lakini akakumbuka maandiko yanayosema, yule aliyekuwa ndani yangu, yule aishie ndani yangu ni mkuu kuliko kile ninachoona. Hiyo ndio neno ilimtia Daudi ujasiri. Na wewe ukijua hiyo siri, hizo maroho za kuja kukupotosha imani yako, ukimtegemea aishie ndani yako, utashinda. Kwa sababu wewe ndio unayejua unatoka wapi na unaelekea wapi katika hatua zako unazokanyaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivi leo wewe uko na kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kutoka siku uzaliwe mpaka leo unaishi, na hujui umeishi siku ngapi duniani, haujui umeishi masaa mangapi duniani. Ni nani ambaye aliwahi calculate hivi, pengine wiki hii ukasema tunaingia August, nataka nipige hesabu ili nimshukuru Mungu kwamba nimekaa miaka ni sawa unajua, lakini umeishi siku ngapi duniani? Inua mkono kama uko hapa nikuone. Siku moja umeamuka hivi ukasema kwamba mimi nashukuru Mungu kwa sababu hivi tunapoishi nimeishi miaka 20,000, yani nimeishi siku ngapi? Siku 20, 20,000. Mimi kama sasa nikipiga hesabu yangu naona inanipa 20,000 years, not years but days plus. Bwana Yesu asifiwe. 20,000 days plus, because a year has 365 days.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto mnafanya mahesabu? Amen. Yeah, nikicalculate naona nimeishi siku 20,000 plus. Na ukiangalia hours utakuta ni 499 plus hours hizo unaishi. Mwezi unapita, mwezi wa pili unapita, haugongi hospitali hodi. Wendi kwa daktari kumwambia uko na hii. Mungu amekuepusha. Mimi niko na sababu ya kumshukuru Mungu. Japo nimepitia yale nimepitia, lakini ninaishi. Nimeishi siku 20,000 plus. Nimeishi masaa 449,000, 499, sorry, na kuendelea. Nimeishi hizo siku. Nimemuona Mungu. Haleluya. Sio ni Mungu. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha yako si kitu cha kawaida. Mimi nataka kuambia hivi. Na mambo ambayo unapitia, iwe ni mambo unapitia kwa familia, iwe ni mambo unapitia kazini, iwe ni mambo unapitia katika biashara, chochote unachopitia chenye kinataka kukufanya ama kudhalalisha maisha yako, jua ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kukufundisha na kuna kitu Mungu anataka ili akutoe kutoka hapo ulipo akuingize katika kiwango kingine. Hakuna kitu ambacho kinatokeanga katika maisha ya mwanadamu pasipo sababu. Iwe ni mateso umeteswa, baada ya mateso kuna kicheko, baada ya machozi kuna kulipia machozi, na watakaolipia machozi ni wale walisababisha ukatoa machozi.
Amen.
Hata kama kuna roho ya upotofu, Mungu hatakubali uingie katika hali ya upotofu, kwa sababu alikuchagua tangia tumbo ya mama yako. Alikuchagua na akakupangia maisha yako vile utaishi. Ulianza, haijalishi ulianzia wapi, haijalishi ulianza namna gani, kumaliza kwako kutakuwa sawa, kwa sababu yeye aishie ndani yako anajua zaidi ya wale wanaokupangia mabaya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayeishi ndani yako anajua zaidi ya wale wanaokupangia vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usitishiwe, Brother Sunday, usitishiwe na kile kinachoendelea. Najua kile kinachoendelea kwenu chote najua. Kwa hivyo usitishiwe. Leo mahali umekuja uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengi unapitia, hata mimi niliyapitia. Mimi nilikuwa na mpaka ninajua kila mwezi tarehe fulani lazima kuna kitu kitatokea. Kila mwezi tarehe fulani nilikuwa najua kuna kitu kitatokea. Nisipogongwa na gari, kuna kitu kibaya kitatendeka. Nitapoteza kitu ambacho ninakipenda sana. Kila mwezi tarehe 13. Na siku moja ikiwa sasa imepangwa hiyo, waliruka kutoka 23, I mean 13, ongeza 10 days ahead. Hiyo ni siku ngapi? 23rd. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho waliweka tarehe 23. Wakasema hiyo ndio tutagonga msumari. Nakumbukanga vizuri sana. Lakini Mungu, ikiwa siku yako haijafika, hakuna aliye na uwezo wa kukuondoa wewe katika dunia hii.
Amen.
Hakuna. Mungu ndiye anayejua siku yako. Na ukiona umetoka kwa dunia hii, hesabu hiyo ni emergency umeitwa. Mungu amekuita tu emergency kwa sababu hataki urudi nyuma uingie kwa moto. Anataka uingie katika uzima. Kwa hivyo usiogope kifo. Ukiona mtu ameondoka na alikuwa anamtumikia Mungu, ameitwa emergency. Kwani siku nyingine siliwauliza, mnaonanga watu wanakaa vipofu. Kuna watu wanafurahia kuwa katika upofu wao. Kwa sababu kama si upofu, angekuwa pengine ana bibi 10, lakini anaishi na mmoja. Kwa sababu hayo macho ndio angemuingiza kwa bibi 10. Hayo macho yangemuingiza kwa pressure kwa sababu ya tamaa. Kila anachoona mtu amefanya, amejenga nyumba ya ghorofa, yeye pia anataka kujenga. Na ajui alianzia wapi kujenga.
Macho. Kwa hivyo hata ukiona mtu anaombewa na upofu hauondoki, Mungu anajua ni kwa nini. Msimlazimishe paka mafuta, paka sijui nini, paka sijui nini, peleka sijui akafanyiwe surgery. Mungu anajua ni kwa nini. Ukiona mtu hasikii, usimlazimishe. Hawa watu wote wameandikwa kwa Biblia, wako walikuwa, kuna sababu. Kile cha maana na zaidi, umjue Mungu unayemwabudu. Kuna watu wengi hawamjui Mungu wanayemwabudu mpaka siku ya mwisho, ndipo kengele ikilia ndio anakujanga kushtuka, oh, kumbe siku zote nilikuwa naabudu Mungu wa miungu, si Mungu wa kweli. Aliibiwa na roho ya utapeli, akaenda mahali akakuta wanaimba vizuri sana, wanaruka ruka kama malaika, lakini ikifikia saa ya kuombewa, kila mtu anaenda akinyweshwa mafuta mafuta. Unaambiwa kila mtu, hata sikunywesha kijiko, weka mdomo hivi, unapewa, unaambiwa hiyo itafanya kazi huko ndani. Wapi imeandikwa hivi kwa Biblia? Ndio maana hii Biblia ukiita Biblia haitoshi. Biblia ni title ya hicho kitabu, lakini kile cha maana unastahili kukijua ni ile neno iko ndani, lilo neno ambalo Biblia inasema, na si Biblia inasema Mungu akasema kwamba neno lake li hai na neno lake ni moto. Neno Mungu akasema, si Biblia inasema. Ukisema Biblia umechukua nafasi ya Mungu. Ni kama uchukue hii Biblia uanze kuombea watu kwa jina la Biblia, toka na uende. Naonanga wengine wakiomba wakifanyia ile Biblia hivi. Yesu hakusema hivyo, alisema tuombe kwa jina lake, kwa jina la Yesu. Anasema hivyo 15 of 16 of Mark. Ukisoma hapo anasema kwa jina langu, kwa jina langu, yani kwa jina la Yesu mtakemea pepo na pepo atatii. Mtatoa mapepo, mtakemea na wataondoka kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Biblia, but neno lililo ndani yake liko hai, na hilo neno ndio linafaa kuishi ndani yako. Ukijilijua neno la Mungu, hata wanaopotosha, manake wengi huja kwa neno. Mtu akitaka kukuweza, adui akitaka kukuweza, anatafutanga kile kitu unachopenda na anaangalianga udhaifu wako uko wapi, so atatumia udhaifu wako kukumaliza. Many people have fallen in trap because of lack of knowledge. Watu wengi wameangukia kwa mitego kwa sababu ya kukosa ufahamu. Alafu baadaye mtu anaanza kuregret. Ninawaombea Mungu akawape ufunuo that chochote kitakachokuja na hiki akitokani na Mungu, Bwana akakupatia ufahamu wa kukitambua. Especially wale mnaingia katika marriages leo, wale ambao mnataka kuoa, mnataka kuolewa, kwa sababu marriage ni picha ya kuja kuchukuliwa kwa kanisa. Marriage inatupatia picha ya kuja kwa Yesu, kuja kuchukua kanisa. Yale majaribu tunapata tukiwa ndani ya kanisa, tukiwa ndani ya wokovu, yale mateso tunaopata, yale majaribu tunaopata hayaanziangi ndani ya kanisa, yanaanzanga katika familia zetu. Na kanisa kuwa strong ni families kuwa strong. Na ukumbuke kitu ambacho umeingianga kama hicho, Hiyo unaingia katika pingu ya maisha. Nafikiri wale mnasikizanga media, mambo mengi yametendeka katika families. Unasikia huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu amemaliza mke, amemaliza watoto. Kulikuja kukaingia roho ya kupotosha. Walianza vizuri, lakini kukaingia roho ya kupotosha. Sasa ni tuombe kanisa isimame, watoto wa Mungu ambao wameokolewa kwa damu, sio ile damu ya kuzaliwa tena, wameokolewa kwa damu hiyo, damu ya Yesu ikatutetea, kwa sababu nobody is perfect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema ya Mungu imetukalisha. Jana nilikuwa naongea na dada mwingine ambayo nilimlipa pesa na ikapungua shilingi 50. Sasa alishangaa mimi nilienda mwendo mrefu na nikapata hiyo pesa na nikamletea. Yeye ameokoka. Akaniuliza, "Pastor, hii si ungewacha hata kama ni wiki ijayo tu ungeleta?" Nikamwambia mimi naogopa Yesu aje usiku niwe na deni yako. Alishtuka na kidogo hata acheke haanguke aende chini, kwa sababu hakutazamia nitamjibu hivyo. Nikamwambia kile ninachofanya kila siku mimi nangojea Yesu. Na kitu ambacho Mungu atusaidie sana, tujikinge na roho ya kutokusamehe na roho ya madeni. Hiyo inaweza kosesha mtu kuingia katika ufalme wa Mungu. Roho ya madeni. Naona haya madeni madogo madogo tu, haya haya tu, na ninajua adui ametumia hiyo kunasa wapendwa wengi. Kuna kanisa nilikuango kubwa mahali ilikuwa, mara nyingine utakuta katika kipindi cha miezi 6 unakuta dada huyu na dada huyu ni marafiki kama chanda na pete, lakini mwaka ukienda kwisha, tukiingia Januari, unakuta kwa sababu kanisa ni kubwa, mahali pa kuingilia ni milango ni karibu 4 3. Utakuta Januari mwaka unaofuata anaenda na mlango ule na mwenzake anatoka na ule mwingine. Kisa na maana alimkopesha pesa na akakataa kulipa. Sasa umeanza kuepana na wako kanisani, na wote wanapanda hapa juu wanaimba, utafikiria kwamba Yesu anakuja saa hiyo. Wakishuka mambo ni tofauti. Now who is fooling who? Who is deceiving who? Na ukumbuke chochote kitakachotoka hapa kinaingianga kwa washirika. Hiyo ni roho ya kuua kanisa. Sijui hapo nitasema Bwana Yesu asifiwe ama Bwana Yesu asisifiwe. Maana kuna mahali ingine nilienda fulani, kaenda nikamwambia anisaidie angalau na chumvi kidogo tu, mboga itoshe, akaninyima. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hiyo hakuna cha kusifiwa. Si ulinyimwa chumvi? Si ulinyimwa chumvi? Nimewapata eh? Pendwa, tusimame na neno la Mungu.
Amen.
Ukitaka kufaulu maisha unaoishi, tuachane na hii sarakasi yenyewe unaanza kuona si hata kuhubiri sana, sio hata kutoa mahubiri ya sauti sana ndio una qualify kuwa mhubiri. Hata kusimama hapa mbele na kutupatia maandiko na utuelezee maandiko tuelewe. Chenye Mungu anataka ni kile ambacho kiko ndani yako, kitanisaidia na kisaidie mwingine, ama ni cha kupotosha. Mungu anaangalia maisha yako kulingana na kile kiko ndani yako. Na tukitaka tufaulu zaidi, Tupendane sisi kwa sisi.
Amen.
Kabla hujapenda wale walio nje ya mlango, maana hao wakiingia ndio tutawapenda hapa ndani. Tupendane sisi kwa sisi, na tukipendana, mmoja akiwa na njaa tutajua. Kwani mtoto wako akiwa anaumwa, si wewe unajua? Mzazi, si unajua? Naye Roho atatupatia ufunuo wa kwamba mmoja wetu ako katika maumivu, na akiwa katika maumivu, hatutakataa roho ya upotovu ya kututenganisha iingie katikati yetu. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi, enendeni chumba cha juu. Alikuwa anatafuta umoja wao. Maana wakati Yesu alipokuwa akienda kusulubiwa walitawanyika. Hata nakumbuka Petro akimkana mara tatu. Ako mahali anaota moto. Jamaa wanajua vizuri, tena walikuwa wamemaki sauti yake, yeye akakataa, anasema hii sauti mnaifananisha na mwingine. Mambo haya yanatokeanga leo. Kwa hivyo Yesu akiwaambia waende chumba cha juu, alikuwa anatafuta kuwaunganisha pamoja. Na leo Mungu anatafuta njia ya kutuleta pamoja. Ili tukiwa katika safari hii yetu, tukiamua kufanya chochote tutafanya kwa jina la Yesu. Wale walipoamua kujenga ile nyumba ndefu, the tower of, inaitwa ni Babel. Yes, the city of Babel, that big storage. Walipoamua kujenga wakiwa na sauti moja, Mungu ndiye aliyesimamisha. Na wewe ukifanya kitu kizuri kinachompendeza Mungu na utangulize upendo mbele, hakuna kitu chochote cha dunia hii kitakusimamisha.
Amen.
Ni Mungu peke yake akusimamishe, naye akikusimamisha pengine ataona ya kwamba unaelekea kuingiwa na kiburi. So anatafuta njia ya kukufunga break. Usiingiwe na kiburi, maana hiyo kiburi ndio ilimuingia shetani na akafukuzwa. Kwa hivyo tukiwa na umoja, mwili wa Kristo, kanisa hili, kanisa lile, kanisa lile, yani makanisa yote yanayomwabudu Mungu katika kweli na katika roho, yakiwa na umoja, hii dunia tutaibeba hapa mkononi, kwa sababu maandiko yanasema umepewa mamlaka juu ya kila kitu. Wengine wanafikirianga ni juu ya mapepo peke yake, ni juu ya kila kitu. Kuamrisha biashara yako ifanye vizuri, kuamrisha watoto wako waishi maisha mazuri. Nilisikianga kitambo nikiwa youth, na hilo neno mpaka leo haijawahi nitoka. Nikaambiwa kama kuna watoto huwa wanapigwa vita ni watoto wa wachungaji, kwa sababu mapepo yakishindwa kumpiga mchungaji yataenda kupiga watoto wake. Na wewe ujue hivi, ikiwa umeokoka ujue uko katika vita, na mapepo yakishindwa kukupiga wewe yatapiga watoto wako. Kwa hivyo vile utakavyotaka kudhibiti maisha yako ni ukaribu wako na Mungu. Ule ukaribu wako na Mungu, maisha yako, destiny ya familia yako. Maanake mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tu ni mwanadamu kama wewe. Ni kwamba tu nimesimama mbele yenu kwa sababu niko na wito. Mungu aliniita. Na aliponiita, aliniita ili nimfanyie kazi yake, lakini nisimsaidie kazi yake. Nitafanya kazi yake aje kusikiza sauti yake. Nikishaisikiza sauti yake, kile atakaponipa ni wape, na nikiwapa kiweze kuwasaidia, na wewe nawe ukasaidie mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema tukawafanye wengi kuwa wanafunzi. Au wanafunzi ni akina nani? Ni washirika.
Kwani nyumba ya Mungu ikiwa kubwa, tukipanuka, mahubiri yaendelee, wengine mtakuwa sehemu fulani mnahubiria wengine, mnaleta nafsi katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utapata thawabu. Kwa hivyo kile ambacho kitafanya tupate thawabu kwa Mungu ni nini? Kuvuna nafsi. Sio kazi njema uliotenda duniani. Naweza kuwa nitenda kazi njema ya kujenga nyumba ya Mungu, hiyo haiwezi qualify mtu kuingia katika uzima wa milele. Kile kinaweza kuqualify wewe kuingia katika uzima wa milele ni wokovu, na sio kwamba unamuita Bwana. Kuna wengi wanaomuita Bwana Bwana hawatauona ufalme wa Mungu, ila wale watendao mapenzi yake. Kwa hivyo kama bado uko kwa ile mambo ya zamani, maana Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo wewe umekuwa kiumbe kipya. Ikiwa bado uko na mambo ya zamani unakumbuka, chunga yasikuvute huko nyuma, ujikute katika mambo ambayo si sawa. Umekuwa kiumbe kipya, tembea maisha ya mtu ambaye ameokoka, ameacha dhambi. Ukalia kesi ya kwamba umekaa katika wokovu miaka 10, alafu tunakalia kesi ya hivi na hivi na hivi, na amesema hata nioa. Hiyo ilianzia wapi sasa? Certificate uko nao mkononi, lakini sasa ili kuwezeshe kuingia kwa kile kitu cha sawa, hiyo certificate ifanye kazi, ni kesi sasa, imekuwa kesi. Na saa hiyo hiyo tukisalimiana uliniambia Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu yupi huyo alikuwa akisifiwa? Na saa hiyo wewe ni mjamzito na unaniambia Bwana Yesu asifiwe, ashafanya hivi sasa, hata sasa na hataki kunioa, na umeokoka. Umeokoka wapi? Alafu anaingiwa na pepo, roho inamdeceive, ana misquote scripture, anasema ya kwamba tukajaribu kila roho. So nilikuwa namjaribu kama anaweza kuwa bibi ama anaweza kuwa bwana. Wanakamatwa na maandiko, lakini adui anatumia hayo maandiko anawamaliza. Ndio nikawaambia maroho ya kupotosha. Kwani wale wanao bibi wengi wanafuata nini? Si wanasema mfalme King Solomon alikuwa na wengi? Hivyo hivyo. Au wanawaambia Abrahamu alikuwa na watatu. Najua wengi mnajuanga sana peke yake, lakini walikuwa wengine, Ketura na Hagar, sio? Walikuwepo. So mtu anakuja kabisa, is a deacon, ni kiongozi wa kanisa kabisa, pastor anamwamini. Na baada ya kila miaka 6 analeta bibi, anasema mimi niko kwa maandiko, sina makosa. Na Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo, tazama yote yamekuwa mapya. Nani alikwambia Ayubu alikuwa ameokoka? Nani alikwambia Abraham alikuwa ameokoka? Kuna mahali inatajwa mchungaji? Wewe ni mchungaji. Hakuna mahali inasema Abraham alikuwa ameokoka. In fact, zamani hata manabii walifanya kazi kwa kitu kinachoitwa neema. Wakati nabii ana prophesy kitu kikafanyike, neema ya Mungu ama Roho wa Mungu alikuwa akija anatua ndani yake, na akimaliza kile ambacho anasema, Roho anarudi. Wakati huo Roho hakuwa anakaa vile sasa tuko naye, vile alikuja akajaa wanafunzi. Na ndio nasemanga hii Biblia inatakikana ile neno iko ndani. Wachana na hii cover iko juu. Ile neno iko ndani. Umuombe Mungu akusaidie ukapate ufunuo wake. Kwa sababu usipojua hiyo, kila utakachofundishwa una digest, unaweka tiki, una digest, unaweka mpaka unapokea zingine. Ukitoka hapo ukienda kukaa, unakuta njia zako zimeanza kwenda kombo.
Kisichokusaidia kitoke. Na hii ni through kuwa karibu na Mungu na kuomba Mungu kile kilicho ndani yako kiendelee kukua, imani yako ikue, maisha yako yakue yakimpendeza Mungu. Mungu hatakuaibisha popote, atahakikisha kila hatua unayotembea atakuwa na wewe. Najua katika nyumba zenu, hata katika eneo mnaoishi, kuna wengine wenu mnachukiwa, hampendwi. Tumesoma hapa kwa Biblia, mtachukiwa, mtaonewa kwa sababu ya jina la Yesu. Shukuru Mungu wanapokuchukia na kukuonea, ni kwa sababu yule aliye ndani yako ni wa muda dunia hii, na siku inakuja tarumbeta ya Bwana italia. Hata hao ambao hawakutakii mazuri watakuwa wa kwanza kukuangalia ukipaa mbinguni. Kwa hivyo si mateso ambao unayo ni ya muda, chenye unapitia ni cha muda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke ya kwamba ikiwa unachukiwa, kuna kitu cha thamani ndani yako, na hicho kitu ndio kinawafanya wakuchukie, maana hawataki kiendelee. Mimi naomba Mungu kichipuke mpaka wakikutana na wewe sasa waanze kukupigia saluti. Afadhali uteseke, lakini iwe ni mateso ya muda, na ukitoka hapo wakaanze kutafuta Mungu unayemwabudu. Haleluya! Maana huyu Mungu tunayemwabudu si Mungu ambaye anapungukiwa, ni Mungu ambaye ako na kila kitu tunayohitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko nataka kuyasoma katika Isaya ambayo yanapea backup chenye tumesoma. Kama naweza kusomewe tu, kama mtu ana Biblia ya Kiswahili anaweza nisomea Isaya mlango wa 8, Isaya mlango wa 8 19 mpaka 20.
Na wakati utakapokuambia,
Haleluya. Bwana ni mwaminifu. Wacha akisoma kwa Kiswahili nisome kwa Kiingereza alafu atarudia kwa Kiswahili. Inasema hivi, Isaiah 8, Isaiah chapter 8 verse 19, tasoma mpaka 20. Nasema tasoma 19 mpaka 20. And when they say to you, seek those who are mediums and wizards, who whisper and mutter and mutter, sorry, should not a people seek their God? Should they seek the dead on behalf of the living? Verse 20. To the law and to the testimony, if they do not speak according to this word, if to this word, it is because there is no light in them. Mwenye anasoma kwa Kiswahili asome tu kwa sauti, kila mtu asikie. Hiyo sasa inazungumza mambo ambayo yanafanya wengi hata tamaa ya kumpenda Mungu inaondoka. Wakati wowote unaona kitu ambacho kinakutenga na Mungu, ujue kuna uchawi unafanya kazi katika eneo ulioko. Kitu ambacho unaona kinakutenganisha na Mungu, kinafanya kwamba ukaribu na wako na Mungu unaanza kupungua, kuna uchawi unafanya kazi. Hebu soma kwa sauti.
Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'anong'a. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? 20. Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi.
Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanaotafutanga ushauri kwa wachawi. Ni kweli si kweli? So ukiona kuna kitu fulani kinaendelea katika maisha yako, all of a sudden ulikuwa unaendelea vizuri, umeanza kushuka, jua kuna roho ya kichawi imeachiliwa, imeanza kufanya kazi katika eneo. Na ukitaka ujue kwamba kuna nguvu inayofanya kazi kinyume na kile Mungu aliweka ndani yako, utakapochukua hatua na kuanza kuomba, mambo ni mawili. Aidha mateso yanaweza yaongezeke kwa sababu umechokoza nyuki, ama utaanza kuona utofauti wa wewe kuanza kugain strength, kuendelea. Nakupa mambo haya mawili ili usivunjike moyo, kwa sababu mara nyingine huenda ukafunga na kuomba, na unapozidi kuomba na kufunga kwa ajili ya kitu fulani, unaona hiyo kitu hakiwi. Hiyo ni roho ya kukuvunja moyo, lakini haimaanishi Mungu hayuko. Mungu yuko na wewe. Unaweza omba kwa muda mrefu kwa kufunga na kuomba, ukitazamia jambo fulani Mungu akufanyie na akufanyii, inachukua muda. Kumbuka maombi ya Danieli yalijibiwa baada ya siku 21. Kwa hivyo si kwamba Mungu amekuacha, ila anakupatia muda zaidi, uombe zaidi, uombe zaidi, ili ukikipata usinyang'anye, kwa sababu kiliingia kwa mikono yako na kwa maisha yako kwa wakati unaofaa na kwa mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya wachawi au mapenzi ya wanadamu. Kwa hivyo usivunjike moyo. Chochote unachopitia, umeambiwa nini, umeambiwa utawahi fanyika hii, usivunjike moyo. Jifiche kwa Mungu. Utajifichaje kwa Mungu? Kupitia kwa maombi. Soma neno na uishi maisha matakatifu. Bila hivyo utajikuta kwa shida. Kitu ingine inaweza zuia uombe, uombe, ulie na maombi yako yasisikike, ni kama hujakuwa mwaminifu kwa Mungu. Lakini kama unakuwa mwaminifu kwa Mungu, kwamba kusema na kutenda, kuna kitu kinaitangwa kusema na kutenda. Sema, kutenda na kutenda na kusema. Sema hivyo, kutenda, haya, kusema pia na hizo vitu vikae kama mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema nitakuwa kanisani saa fulani na ukose kuwa, na ulisema mbele ya mke wako ama ukasema mbele ya bwana ama mbele ya viongozi wenzako, na hiyo time hautakuwa, kitu cha kwanza kabla hujaingia kwa maombi hiyo siku, ingia kwa maombi utubu. Tubu, kwa sababu hiyo pia inaweza fanya adui akapata mwanya akakushambulia. Maana wewe unamkemea na tayari umemfungulia mlango akushambulia. Haimaanishi hujaokoka, umeokoka, lakini kuna mlango leo wazi wa adui kukushambulia. Ndio maana kila wakati tunapoingia kwa maombi, kama kuna kitu ambacho tunafaa kufanya ni kutubu. Unapotubu umefunga dirisha zote za adui za kukushambulia, kwa sababu ulifanya dhambi, lakini huikumbuki kama ni dhambi, yaani kosa, unakosa hiyo ulifanya. Dhambi ilisamehewa, si dhambi ilisamehewa siku ile uliokoka, lakini sasa kuna makosa. Makosa sio dhambi. Makosa ni ile kosa unafanya. Kwani si Yesu akauliza mtu akakosea atasamehewa mara ngapi? Mara 7, mara 70, si ndio? Ambayo inakujanga 40, 49 ama ni 490. 490, si ndio? Hiyo yote ukija kufikia hapo sasa umalize hiyo, si mtu atauliza ni nani aliyekuroga? 490. Kila saa wewe ni mtu umekuwa kama huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Kuna huyu jamaa Alikuwa anaitwa Jacob. Yeye alijulikana kwa tabia yake ni kutubu kila saa, akisikia kitu, yaani ni kama alikuwa anakaa na makosa, ndio makosa ni rafiki yake. So ukisoma maandiko inasema yeye alikuwa ni mtu wa kutubu kila wakati, na kutubu huko kulimsaidia mpaka kuna mahali akiwa amekuwa Mungu ananena naye kupitia kwa ndoto. Genesis chapter 28, kupitia kwa ndoto Mungu anamwambia kwenda hivi, kwenda hivi, nimekupatia. So tujifunze kutubu, tujifunze maombi ya kutubu makosa yetu. Ukiwa kwako kwa nyumba asubuhi ukiamka, ukiwa katika usiku unapolala, mkiomba maombi, jifundisheni kutubu, maana magonjwa mengi yanaachiliwa usiku wa manane, na ugonjwa ukiingia ndani yako kuna dirisha iliyokuwa wazi. Wewe imagine unaomba usiku, unamwambia Mungu nisamee kosa lolote nililolifanya kwa kujua na kutokujua, unaingia usingizini unalala. Adui akija atafanya madude yake, afanye afanye afanye, atafute njia apite, hakuna njia. Imagine kupitia tu kwa maombi ya kutubu tu ulifunga milango yote. Mara ngapi utakuta kwamba unaomba maombi na unasema, Baba, tunazungusha hii nyumba na ukuta wa moto, damu ya Yesu ikatufunike. Damu ya Yesu haiwezi funika kitu kichafu. Damu ya Yesu haiwezi funika mwizi, haiwezi funika mtu aliye na makosa, mtu aliyedanganya. That's why nawaambia mtubu, na ndio maana unaomba maombi yote mpaka unajifunika na hiyo damu, unazungushia ukuta wa moto, lakini ulilala na makosa fulani uliyofanya. Kwa nini? Ulipokuwa ukiomba hayo maombi kwanza hukutubu. Najua hiyo sahihi ni big blow kwa adui. Hiyo kitu nawaambia sahihi is a very big blow to the enemy, kwa sababu nimewapa siri ambao itawasaidia msishambuliwe usiku. Waliacha kuja kwa ndoto, wale walikuwa si kwa ndoto, wale walikuwa wakija na hoteli waliacha wakuji sasa na hoteli.
Waliacha.
Sasa ongeza hiyo siri na kupatia. Kwake walikuwa wanakuja wamekalia hoteli watatu, wachawi wajua hizo ndio habari zao. Na wengine wanatumia hoteli, wengine wanatumia vijiko, wanabebwa wanakuja kulanti. Hiyo ndio ndege yao. Wao walibangi transport wako nao tayari. Na hii yote ni kupitia maombi. Alisimama na mume wake kwa maombi, na kanisa ikasimama na wao, na wakaacha kuja na hoteli. Hapa hapa tu Mwakirunge, si mbali. Mwingine akaja hapa hivi na pastor amekaa hapo nje naombaomba, amepumzika. Unajua hata ukiwa wewe umeomba vizuri na umetubu, atakuja hapo akunusenuse kama mbwa anaondoka. Akute ile marashi uko nayo uguziki, marashi ya upako. Alikuja kama mbwa, si ndio mchungaji? Alikuja kama mbwa. Alipoona mchungaji hana shughuli na yeye wala haongei, hata alimuita akaona hana shughuli na yeye. Alipoenda akifika pale kabadilika akakuwa mwanamke na mtandiko. Mimi nikamwambia hiyo ni vizuri ijulikane kwamba kuna Mungu hapa. Vitu kama hiyo visipotokea hatutajua kama tunaomba Mungu, lakini vikitokea vimekuja kututia moyo. So tusimame na neno la Mungu na tujifunze kutubu. Tubu kwa niaba ya walio nao. Kama wameenda kulala, omba Mungu, tubu kwa niaba yao, ni damu yako. Na ukitubu kwa niaba yao, wafunike na damu ya Yesu. Mwambie Mungu, hii nyumba tuizungusha ukuta na damu ya Yesu. Kumbukanga siku moja usiku nilionyeshwa kwa ndoto, mchawi amekuja, amevalia vizuri, manake najua rangi za nguo zao. Amekuja vizuri, ameshika gate, alipigwa na stima.
Hiyo gate ilikuwa na stima. Nilionyeshwa kabisa kwa ndoto. Na nikaonyeshwa alipotoka hapo alienda wapi. Alienda kwa nyumba nilikuwa nimeenda kuomba. Baada ya kuomba pale kwa ile nyumba, kuna mtoto pale alikuwa amekaa kama mlemavu. Kulitoka nyota juu ikaanguka katikati yetu, na hiyo nyota ikapasuka, ikatawanyika vipande, zikaenda sparks huko. Kutokea hapo huyo mtoto akafunguka. Huo siku ndio mchawi alikuja. Na mimi nilikuwa nimeonyeshwa chenye kinamaliza mtoto ni mwanamke mchawi. Na nikaonyeshwa vile walivyo na uhusiano na huyo mtoto, anamuita nani. So akashika hapo akaenda huko. Huko pia akaenda kufanyiwa hivyo hivyo na akasarenda. Na mtoto leo ni mzima na anaendelea vizuri. Maombi ya ufunuo. Maombi ya ufunuo ni kila wakati jiweke sawa sawa. Jiweke tayari kwa ajili ya kumngojea Yesu. Amen. Utofauti kidogo kwa nyumba, mama kukwaruzana na baba, watoto kukwaruzana, kukasirikiana, hiyo kitu hata ikawa malizeni, maana ni lazima iwe malizeni na muombane msamaha watoto. Sawa, ukikosana na ndugu yako muombe msamaha. Siku hizi wale watoto waliokuwa zamani, siku hizi wamebadilika. Naweza kuona mtoto mdogo lakini ako na cheo katika dunia ya wachawi. Kwa hivyo usimuone mtoto umchezee. Naweza ona mtoto saizi lakini katika dunia ya kichawi ako na cheo. Yeye ni chief huko. Wewe unamuona hapa ni mtoto tu. Unampa shilingi 20, nenda ununue maandazi. Kumbe umepea chief satanist shilingi 20. Amepeleka kuzimu kushika pesa zako. Wewe ulimpatia akanunue maandazi ama akanunue viazi karai. Na hivyo ndivyo watu wengi sahii wamefilisika. Funguka macho. Hapa tulipo hapa, sitataja ni wapi. Kuna mahali nilienda hapa hapa, kutoka hapa ni kama 100 meters niliingia. Nilipoomba nilikuta mtoto pale wa miaka, niliambiwa ni wa miaka 11, msichana. Wakati maombi inaendelea alilipuka na akasema, mimi mwaniona hivyo, lakini mimi ni nyanya, niko na miaka mingi sana. Mimi ni nyanya, niko na miaka mingi sana, lakini mwaniona hivyo. Alikuwa saizi ya huyu binti huyu, saizi ya huyu. Wakati ninaomba, mapepo yalipolipuka yalisema, nyinyi, mimi naitwa nyanya fulani, na mimi ndio sasa niko hapa nafanya kazi. Kwa hivyo msinione hivi ati mwaniona sijui nini, nimefanya kujibadilisha, lakini mimi naitwa nyanya fulani fulani na nimetoka Chonyi, mahali vyondo sijui vyondo 9 vya Mijikenda mahali vinakaa. Hiyo ndio headquarter. Kama hujui leo jua. Vyondo 9 vya Wamijikenda, headquarter ni Chonyi. Mahali ambapo ukienda pale ukifanyiwa mazingaombwe ikishindikana, niliambiwa unapelekwa wapi? Tanzania. Maana hapa Kenya sasa imeshindikana na headquarter ni hapa. Ukisikia mmoja mlete hapa, usimpeleke Tanzania. Mlete hapa tumuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walionifichulia hiyo siri, hata wengine alikuwa hapa kanisani juzi, lakini sitawaambia ni nani. Alikuja kushiriki nasi. Yeye ndiye aliyeniambia hivyo. Sababu kuna siku nilienda kuomba kwao. Haleluya. Bwana awatie nguvu. Kitu kikitokezea hapa, tukishikana mkono, tunaomba na kinatendeka hapa hapa. Huko ndio kukua kwa kanisa. Kukua kwa kanisa si ati mchungaji akiwa hayuko ibada hakuna.
Kukua kwa kanisa si ati mchungaji hayuko, watu hawawezi kuombewa, wataombewa. Viongozi wako watawaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kazi ya wachungaji kuombea ombea kila wakati. Kazi ya wachungaji ni kufundisha neno, na mahali ambapo inabidi tuwekelee mkono, tutakuwekelea mkono. Lakini pia sisi washirika tujumuike na tupatane na tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja. Amen. Mimi sio kwamba niko hapa kwa ajili ya kukaa hapa kwa sababu ni mchungaji. Niko hapa kuweza kutimiza kile Mungu alichoniitia.
Amen.
Na wewe Mungu alikuchagua na kuna sababu ya kukuchagua kuwa mshirika.
Amen.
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 Na kuna sababu pia kukuchagua kuwa kiongozi. Kila mtu hapa lazima ana karama yake.
Amen.
Na yule ambaye haitumii ameikalia, na kuna siku itainuka, itaanza kumdai, akose amani. Siku ya kuamkia Sunday akose usingizi. Hiyo siku njoo ona mke wangu ama ona mke wa Pastor K, muombee, mimi nasikia sauti ya Bwana imeniambia hivi na hivi. Watakusikiza. Kama itakuwa ni roho ya kupotosha, kwa sababu ukiongea useme nimesikia Bwana anasema mimi ndio nitakuwa nikihubiri kila Sunday, hiyo ni roho ya kupotosha. Ndio maana ninasema upitie kwao ili wakusikize kama utahubiri kila Sunday, ama wewe ndio utakuwa ukiongoza worship kila Sunday, wale wengine wafungie nje. Ndio maana nasema mpaka upitie kwao. Inawezekana ikiwa wewe utakuwa ukihubiri kila Sunday, wale wengine watakuwa kuhubiri lini? Na unasema ni Bwana alisema. Hamna shida, mabwana ni wengi. Ndio maana tunataka uje usikize, tujue huyu bwana ni yule aliyekuoa ama ni yule anatazamia kukuoa ama ni tajiri wako wa kazini. Maana tajiri wa kazini pia ni Bwana. Haleluya. Lazima tusikize kila roho, maana roho nyingi ni zile za kupotosha. Ya ambayo inatoka kwa Mungu ni ya upole na haiwezi kukuongoza vibaya, itakuongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama Mungu amekuongelesha, unasema nimeongeleshwa wiki zima, nikaambiwa kuanzia leo hili kanisa washirika wasianguke, wanaume wakae pande yao na wanawake wakae pande yao, wasikae kuchanganyikana. Hiyo ni sauti amesema imeongea. Kwa hivyo siku ile kutakuwa wanaume ni 10 na wanawake ni wengi, inabidi vitu vile wengine wanawake kule nyuma wasimame, maana waliambiwa wakae upande wao. Hiyo si roho ya Mungu. Roho wa Mungu anasema sote tu watoto wake, na kama tunastahili kuishi kwa upendo na kurekebishana, tukirekebishana tunatengeneza safina ya kutupeleka katika uzima wa milele. Na tukiwa ndani ya hiyo safina, lazima heshima itokayo kwa Mungu izaliwe ndani yetu. Upendo utokao kwa Mungu uzaliwe ndani yetu. Kuongea kwetu na kusikiza kwetu na kuelewa kwetu kutokane na uungu wa Mungu, ndio tukaweze kufika mahali ambapo tunatakikana kufika. Haleluya. Bwana aweze kuwabariki kwa hilo neno. Mimi kwa leo nataka nifike hapo, ila tuzidi kuomba sana kwa ajili Roho wa Mungu akawafunulie kama vile alivyofunulia Petero kile kilicho cha sawa na akafunuliwa Yesu ni nani. So Roho wa Mungu aishie ndani yako kila wakati, akakufunulie kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ambayo si ya Mungu. Maana wako wengi, mpaka wengine wametafuta zile Biblia kubwa, waliona hizi, ukimwongelesha mtu anasema hawa ni wale tu. Lakini sasa kuna wenye wametengeneza ile kubwa, akibeba hivi utafikiri ni briefcase, kumbe Ametengeneza kwa sababu ya kupotosha wengine, ya kwamba huyu hawezi kuchoka kutoka huko kote na hiki kitabu chote hiki, halafu hawa amekuja kutudanganya, kumbe ni nabii wa uongo. Na hii spirit iko na mizizi mingi na iko na branches nyingi. Huko tusiende pale ambapo tunataka tujue. Mungu atusaidie, hata mimi anisaidie, nikiwa katika fellowships hata hizo za wachungaji, nikaweze kutofautisha walio wasawa na wasio wasawa, kwa sababu nikiwaletea mhubiri hapa ambaye ni fake, mimi ndio nitaumia na nyinyi pia mtaumia, kwa sababu kile ataachilia, ataachilia kwa sababu nilimwalika. So sio kila tu anayetaka kuja hapa anataka kuja kuhubiri tutamwambia akae hubiri. Sio kila. In fact, afadhali mimi mwenyewe niende kwa kanisa yake nikamsikize kwanza, ila anahubiri. Akiinsist anataka kuja hapa, na hao wa kuinsist mara nyingine ndio hao wa kuweka hivi. Kiona mhubiri anainsist kuja kuhubiri kwa kanisa, anainsist sana, ujue kuna kitu anataka kuja kufanya. So lazima tuwe macho, na sio macho ya damu na nyama, macho ya kiroho. Amen. Naomba